Siku yenu itumieni kama Keisha alivyoimba, mwangaza muwe ninyi wenyewe. Akitokea mtu yeyote anayejaribu kuona ulemavu wako kuwa ni changamoto na kwamba ustahili, mthibitishie bila shaka yoyote kuwa ulemavu ni changamoto ndogo tu, lakini una uwezo wa kufanya makubwa kuliko yeye. Serikali yenu itaendelea wakati wote kuhakikisha kuwa watu wenye ulemavu wanalindwa kwa wivu mkubwa. Wale wanaowatumia watu wenye ulemavu kama mtaji wao wa kishirikina hawana nafasi kwenye serikali yetu. Tutawasaka kila mahali waliko, na kila mmoja anayepanga kufanya jambo lolote kwa mlemavu hapa nchini ajue vyombo vyetu vya dola viko macho kuwalinda watu wenye ulemavu kwa wivu mkubwa, kuhakikisha kuwa na wao wanaishi kwa furaha kama watu wengine ambao hawana huo ulemavu. Ndugu zangu, tunaposherehekea leo, nataka niwaambie mambo machache ambayo serikali yenu imeendelea kuyafanya. Serikali imeendelea kutoa elimu bora kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum kupitia afua mbalimbali. Mwaka wa fedha 2023/24 serikali ilitoa kiasi cha fedha bilioni 4.3. Mwaka 2025 imetoa kiasi cha shilingi bilioni 4 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa saidizi kwa wanafunzi waliopo katika shule za msingi, sekondari na vyuo vikuu. Vifaa saidizi hivi pamoja na mashine za braille, emboza, shimesikio, lenzi za kukuza maandishi, fimbo nyeupe na viti mwendo, hivi vinawawezesha wanafunzi kushiriki vyema katika kujifunza wakiwa mashuleni na hivyo kutokuachwa nyuma kwa sababu ya ulemavu. Serikali vile vile imeendelea kuimarisha huduma za afya kwa watu wenye ulemavu ikiwemo wenye ualbino kwa kuendelea kujenga vituo vya kutolea huduma za afya vilivyopo na miundombinu rafiki kwa watu wenye ulemavu, ambapo hadi kufikia Machi 2024 Tanzania ina vituo vya afya 12,266, kuanzisha vituo vya uchunguzi wa matibabu ya saratani ya ngozi kwa watu wenye ualbino katika hospitali ya Ocean Road na Muhimbili katika mkoa wa Dar es Salaam, Bugando huko Mwanza, KCMC Kilimanjaro, hospitali ya mkoa wa Morogoro, Lindi, Mara, Iringa, Singida pamoja na hospitali teule ya Muheza Tanga. Kuimarisha kwa matumizi ya vifaa saidizi katika matibabu ya pua, koo, masikio ni mojawapo ya hatua ambazo serikali inachukua kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye ulemavu waweze kumudu majukumu yao. Nataka niwaambie ni tena kuwa serikali imetoa fursa kwa makundi maalum katika kuelekeza kila taasisi kwenye manunuzi ya umma. Tenga asilimia 30 ya bajeti yake ya ununuzi kwa makundi maalum ambayo ni wanawake, wazee, vijana na wenye ulemavu. Kati ya asilimia hizo 10 imeelekezwa vijana, asilimia 10 kwa wenye ulemavu, asilimia 5 wanawake na asilimia 5 kwa wazee. Nitoe rai tena kwenu wote mnaosimamia serikali na mamlaka za manunuzi, msifanye kosa la kuacha kutekeleza wajibu huu kuwahudumia watu wenye ulemavu. Na humu ofisini, kwenye ofisi za umma tunafanya kazi na watu wenye ulemavu. Tena wengine ni wakubwa, wana nafasi, wanaongoza wengine. Nataka kuona kuwa hizi afua ambazo zimetengwa na serikali kwa ajili ya watu wenye ulemavu au makundi maalum tunazifuatilia na kuzijua. Ni bahati njema kuwa ofisi ya ufuatiliaji na tathmini iko chini ya ofisi yetu, ofisi ya Waziri Mkuu. Nataka kutoa wito kwa kitengo kinachohusika na masuala ya tathmini na ufuatiliaji, ofisi ya Waziri Mkuu, kufanyia kazi na kufuatilia kwa kina kwa kila taasisi ya serikali ile ambayo inahudumia makundi haya, tuone mipango hii inatekelezwa na sio imeandikwa halafu ikaacha kutekelezwa.
Kwa majina naitwa Jamila Mdee, natokea Kilimanjaro, wilaya ya Same, ni diwani viti maalum tarafa ya Mwembe Mbaga. Kwanza kabisa napenda kumshukuru.